Anakwenda kule mochari, anakwenda kusumbua kule, oh, nataka nipeni pete za mume wangu zilikuwa za dhahabu, sijui zilikuwa sijui ni.
Ndo wananiambia kwamba eti mila ya Kichaga hawezi kufukia kaburi kwa sababu eti itakula na wengine. Marehemu nataka azikwe pale aliposema, nasimamia kauli ya marehemu.
Yasinta Kilawe ambaye ni mke wa mfanyabiashara maarufu wa madini mkoani Arusha Crispin Temu aliyefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam amelalamika kitendo cha ndugu na marafiki kulazimisha mume wake kuzikwa kwenye eneo la Engutoto ambalo amedai kwamba sio sahihi. Mwanamke huyo amesema anashangaa kitendo cha kaburi kuchimbwa kwenye eneo lingine ambalo inaelezwa kwamba enzi za uhai wake alisema kwamba asizikwe kwenye eneo lingine, huku mwanamke huyo akisema kwamba atakwenda mahakamani kuhakikisha mume wake hazikwi hadi pale mwafaka utakapopatikana.
Mimi ni mke wa marehemu, mimi ni Yasinta Nicetas Kilawe, mke wa marehemu Christian Peter Temu. Mume wangu alifariki tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024. Tukasafirisha kutoka Dar es Salaam na kumleta kutoka Muhimbili na kumleta Mount Meru. Tukafanikiwa kuhifadhi mwili, lakini kesho yake asubuhi nikaambiwa kwamba mwili utaenda Sanya. Baadaye nikasema hapana, marehemu alisema azikwe kwenye eneo lililoko Engutoto Mushono, kata ya Mtoni. Tukakubaliana na ndugu. Tumekubaliana na ndugu hapa, nikajua taratibu za msiba zinaendelea. Lakini nilikuwa sishirikishwi kwenye kikao kinachoendelea chochote, wala siambiwi chochote kinachoendelea kuhusu msiba. Ikafika leo Jumapili nikasema ngoja nikaangalie. Nimefika leo Jumapili nimekuta wamehamisha msiba pale tulipokubaliana na wamepeleka kwenye eneo lingine. Kosa kuwauliza pale, mbona hamnishirikishi? Wananiambia kama ni vipi tena tutapeleka maiti Sanya. Hasa wananyima haki zangu za msingi nikiwa kama mke. Yeye marehemu kabla ya kufa aliwatamkia watu kabisa. Akasema kwamba mimi kule kijijini sipataki tena kwa sababu huko mjini na maeneo mengi, nataka nizikwe kwenye ile eneo. Na alinunua ile eneo akasema kabisa, mke wangu hata nikifa kama leo nizikwe hapa na watoto wangu. Na hajaambia mtu mmoja, ameambia watu watatu wanne. Amemueleza pia huyo Innocent, amemueleza Roba, amemueleza na mjomba na mimi pia. Vikao wanakaa Bluestone lakini hawanishirikishi. Ndo sasa hiyo sintofahamu, na ndo maana nimeamua kuja kwenye vyombo vya habari vinisaidie. Nilikuwa nataka nisimamie msimamo wa mume wangu azikwe pale pale aliposema. Alikuwa ni mfanyabiashara wa madini. Mume wangu alikuwa ni mfanyabiashara wa madini na mimi nimezaa naye watoto watano, na hapa nyumbani pia kuna watoto wawili amewaleta hapa na walea tu kama kwa familia watoto saba. Mimi hilo sielewi, ndo nataka sasa kama mtu anayesema na wake wengi, mimi sielewi kama kuna wanawake wengine, najua mimi ndo mke wa ndoa halali. Marehemu ana gari, ana gari sita, ana mashamba, ana shamba Nduruma, ana shamba Meru, ana shamba hiyo maeneo ya Engutoto, ana hizo shamba mbili hapo, ana shamba Mirerani, ana hoteli Mirerani, ana grocery Mirerani, na ana shamba Tanga, na pia Tanga ana trekta. Sasa ndo sintofahamu kwa sababu upande wa mashemeji mimi sijaona kama wana mashida, lakini upande wa huyu mtoto wa wifi huyu Wino naona ndo anakuwa na shida sana kwa upande wangu, kwa sababu hata kule Muhimbili nilivyoenda kumsalimia huyu baba alikuwa ananiambia kauli za sintofahamu ambazo sielewi, kwamba kuniambia mara mume wako ana wake wengi, mara nitasimamia haki ya watoto. Kwa hiyo sikuelewa, na sasa paka kitendo cha hivi ninachoonyeshwa sielewi, kwa sababu sasa kama tutakubaliana hivi nyumbani kwenye kikao alafu ukienda unakuta wameenda kuchimba kaburi sehemu nyingine, sielewi. Na mpaka sasa hivi simu ya marehemu sijapewa, vitu vya marehemu alivyokuwa amevaa sijapewa. Alikuwa naye hospitali, nimewauliza wakaniambia hawajui nani anavyo. Kwa hiyo sasa msiba sasa sijui umekaa wapi na wapi, lakini mimi najua msiba uko hapa kwangu, kwa hiyo sijui kama kuna sehemu nyingine msiba umekaa. Ndo wananiambia kwamba eti mila ya Kichaga hawezi kufukia kaburi kwa sababu eti itakula na wengine. Marehemu nataka azikwe pale aliposema, nasimamia kauli ya marehemu. Azikwe pale aliposema, pale aliposema ndo nyumba yake ya familia, hata watoto wake, hata mimi mke wake nikifa nizikwe hapo. Engutoto hapo. Hapo maeneo ya Mtoni, kwa sababu hata hapo sehemu walomzika, hata ukisema sasa hivi kuna mtoto atakayeanguka au mimi nitakayeanguka, hata sina sehemu ya kulala hapo mimi, kwa sababu ni eneo dogo finyu. Nimeshaenda ndo wameniambia watapigia asubuhi.
Nimeenda nikaeleza hali halisi ilivyokuwa, kwa hiyo wakaniambia kwamba watapigia stop.
Josephat Matemu, mzee wa ukoo anayetuhumiwa kuhusiana na sakata hilo, amesema kwamba mwanamke huyo sio mkweli na anachopambania ni mali na marehemu atazikwa kwenye eneo lililopangwa.
Josephat Selemani Matemu. Na huyo mama tukamweleza, na yeye akasema kweli hata na yeye alishaambiwa kwamba mume wake azikwe Njiro. Kwa hiyo sisi tukapata nini? Tukapata ushahidi wa watu wangapi? Wa watu wanne. Mwanasheria, huyo mama, alafu huyo alikuwa anamuuguza, alafu ana mdogo wake tena ambaye pia anakaa Moshi, naye akasema kauli yake ilikuwa ndo hiyo. Sasa unajua tatizo liko wapi? Huyo bwana ana mashamba mawili. Ile shamba alilosema ya kwamba yeye azikwe, tayari pana nyumba ambayo bado haijamalizika, na ndio hapo alikosema kwamba azikwe. Sasa huyu mama anasema hapana, asizikwe hapa, azikwe kwenye sehemu ambayo hakuna nyumba, hakuna nini. Lakini kaburi imeshachimbwa na maturubali yameshapelekwa pale na kila kitu kimeshapelekwa pale. Sasa leo tukachimbe tena kaburi ya pili na gharama zote zimeshaingia pale. Tukamwambia hapana mama, namna hiyo hututendei haki. Sio kwamba labda tumekwenda kumzika kwa shamba la ndugu yake au labda tukamzika labda manispaa au ni hapana, ni kwenye mashamba yake. Ni wapambe tu, ni wapambe. Kwanza huyo mama, tatizo la huyo mama ni anagombea mali. Sisi tukamwambia kwamba mali itakuwa ni ya watoto wako, hakuna mtu mwenye njaa ambaye atakayechukua urithi wa mume wako. Sasa wewe unaposema ya kwamba sijui akazikwa mahali fulani, una wasiwasi ya kwamba hilo shamba litauzwa au ndo nini? Unaona, anakwenda kule mochari, anakwenda kusumbua kule, oh, nataka nipeni pete za mume wangu zilikuwa za dhahabu, sijui zilikuwa sijui ni. Akamwambia jamani, mama, huyu mtu ambaye tumemweka mochari leo hii asubuhi, leo unaanza kudai pete na nini na nini, maana yake nini? Kwa hiyo utaona kwamba ni mama ambaye ni msumbufu, ana wasiwasi ya kwamba labda kuna haki zake atakazo nini, atakazopoteza. Lakini haki atapoteza vipi na kati ana watoto na mali alizoacha ni kwa ajili ya watoto wake. Huyu mama ana kigeugeu. Mimi leo nimekutana naye leo hii, muulize, ndo mwenyekiti wa ukoo. Nimekutana naye wakati aliposimamisha kwamba sijui nini sijui nini, nikatoka kwenye ibada nikaenda haraka nikakutana naye akiwa na ndugu yake, nikamwambia mama fulani, shida ni nini? Akasema nataka wewe utoe kauli ya kwamba azikwe hapa au azikwe wapi. Nikamwambia kaburi imeshachimbwa tayari na maturubali, ndio naona haya maturubali yameshapangwa hapa. Leo sasa unasema tena tuhame tena sehemu nyingine, ambapo eneo hilo hilo unalosema tuhamie ni la huyo huyo marehemu.